Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattaba'a atharahu ila yaumiddin wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa mwema kwetu, anatujalia siha, afya njema ambayo hatuilipii mpaka hivi tunavyozungumza. Tunazungumza tukiwa usiku wa 8 ndani ya mfungo mtukufu wa mwezi huu wa Ramadhani, usiku wa 8, siku mbili zinasalia tufute 11 la Ramadhani. Siku zinaenda haraka sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipowapa watu bishara ya ujio wa Ramadhani na saumu ya mwezi huu, aliwaambia watu zipo kheri nyingi zinavuma kama upepo, lakini ole wake kisha ole wake ambayo upepo wa kheri za Ramadhani, rahmati za Ramadhani zitapita zisimpitie. Yaani mtu unakaa kwenye upepo alafu usipepewe, ole wako. Siku zinakwenda ndugu zangu, inabidi ujiangalie zaidi ya kufunga, nini kingine unachokifanya ndani ya mwezi huu zaidi ya kufunga, ambalo ni jambo linaloeleweka kwamba huu ni mwezi wa kufunga. Kingine kipi unachokifanya cha kumkurubia Mola wako? Ushasoma kiasi gani katika Qur'an? Utasema niko bize. Ah, wallahi niko bize sana na shughuli nyingi sana. Msahafu haukujui Qur'ani, I mean, mwezi wa Qur'ani ndo huu unakwenda 10 zima kuisha, msahafu haukujui kabisa. Labda uliukuta chini hapa msikitini ukauokota ukauweka juu, labda sio kuuchukua kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Qur'ani ni uhai. Qur'ani ni uhai kama zilivyo nyenzo nyingine za uhai katika maisha yetu kama maji, chakula, kulala. Hauwezi kuwa bize ukashindwa kunywa hata funda moja ya maji 24 hours au kula hata tonge moja 24 hours. Hakuna ubize wa hivyo. Basi ikiwa hilo haliwezekani, elewa na Qur'ani ni hivyo. Isikupite masaa 24 haujasoma Qur'ani, na sikuisoma ndani ya swala. Hilo ni kawaida pia, inafahamika kwamba kwenye swala tunasoma Qur'ani. Nje ya ibada ni lini ulikaa au ulikuwa unaendeshwa kwenye gari, umemaliza kula, unapumzisha matonge yako ya ugali, ukaona usome angalau aya mbili. Lini? Hujachelewa. Mwezi huu wa Qur'ani bado upo, unahesabu siku 20 na kidogo, bado tuko nao. Jana tulisoma ikhtilafu za ulama katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anayokataza kuunganisha funga. Tukasema ulamaa wametofautiana, ikiwa mtu atakuwa ameamua kuunganisha, huku kuunganisha kwake kuna hukumu gani? Analipwa au anakuwa amefanya dhambi, hivyo anapata dhambi, hana thawabu? Kwamba wana kauli tatu kuhusu jambo la kuunganisha funga. Kauli ya kwanza ni uharamu, kauli ya pili ni karaha, yani makruhu, kauli ya tatu ni kujuzu kuunganisha ikiwa mtu ana uwezo. Fadhahaba ila jawazihi maa alqudrati Abdullah ibn Zubair, mwanawachuoni aliyezungumza kwamba inajuzu ikiwa mtu atakuwa na uwezo ni sahaba Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam.
Ni sahaba, radhi za Allah ziwe juu yake. Wa baadhi salaf, na baadhi ya wema waliotangulia pia walichukua mtazamo huo kwamba ukiwa una uwezo unaweza ukaunganisha. Miongoni mwa salafi hao ni Abdurrahman ibn Abi Naim na Ibrahim ibn Zaid Taimi na Abil Jauza. Hawa wameona ikiwa mtu ana uwezo wa kuunganisha si vibaya kwake kuunganisha funga. Wa dhahaba ila tahrimihi al-a'immatu thalatha, na walioona au waliochagua mtazamo wa kwamba ni haramu kuunganisha na hivyo haifai ni maimamu watatu, yani Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i. Imamu Abu Hanifa, Imam Malik na Imamu Shafi'i. Wa dhahaba ila tafsili fi dhalika al-Imamu Ahmad, ama alielezea kwa uchambuzi kiasi ni Imam Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn al-Mundhir, I mean wa Ishaq ibn Rahawayhi wa ibn al-Mundhir wa ibn Khuzaima wa jamaa min al-Malikiyya. Fahuwa indahum jaizun ila as-sahar maa anna al-aula tarkuhu. Wao wanaonelea kwamba mtu anaweza akaunganisha funga mpaka ule muda wa kula daku, lakini wanaona bora hata mtu asifanye hivyo. Fika tu saa 12 ndio muda wa kufuturu, saa 1 kwa sasa hapa kwetu leo ilikuwa nadhani na 33, fungua, usikae na funga mpaka saa 11 alfajiri, muda wa mwisho kula daku ndo ukaamua kula. Wanasema maa anna al-aula tarkuhu tahqiqan litajili al-iftar, ni bora mtu aache kuunganisha funga afungue, kwa kuwa imehimizwa na kukokotezwa katika sunna mtu kuharakia kufuturu. Na wengine wa makruhun bi akthari min yaumin wa laila, wao wanaona inajuzu mpaka muda huu, lakini kuna karaha ikiwa mtu atazidisha usiku mpaka siku mchana wake, mchana wa mbele. Astadalla almujizuna bi annahu sallallahu alayhi wasallama wasala bi ashabihi yaumaini. Dalili wanayoitumia ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliunganisha funga siku moja, aliunganisha yani wakati fulani aliunganisha na masahaba wake siku mbili. Fahuwa, kwa maana hiyo basi inakuwa taqdirun lahum alayhi, kwa maana hiyo inaonyesha kwamba inajuzu kwa kuwa wao wanaangalia kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Walau kana haraman lam yuqirruhum, kama ingekuwa ni haramu Mtume alipokuwa nao, Mtume asingewaachia, asingewakubalia, asingelikiri kwao hilo. Wa bi anna Aishata qalat, na kuna hadithi nyingine ya kwamba mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anil wisali rahmatan bihim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikataza kuunganisha funga kwa ajili tu ya kuwahurumia watu. Kwa hivyo ikiwa mtu hataki kutumia huko kuhurumiwa, hajionei huruma na hataki mtu amhurumie, anaweza kuunganisha. Hawa wakaonelea hivyo. Fanahyuhum anhu kanahyihim an qiyami llaili, kule kuwakataza wasiunganishe ni kama alivyowakataza Bwana Mtume masahaba kisimamo cha usiku, khashyatan an yufrada alaihim, Akihofia kisije kisimamo cha usiku kikafaradhishwa juu yao wakashindwa kukiswali. Masahaba mwanzo walikuwa wanasimama kana kwamba qiyamu laili ni sehemu ya swala za lazima, mpaka Mtume akawakataza. Alipowakataza haikuwa na maana ya kwamba qiyamu laili ni haramu, la, aliwakataza ili Mwenyezi Mungu asije kuwafaradhishia ikaja kuwa nzito kwao kutekeleza, na hii ni kwa ajili ya kuwaonea huruma. Hivyo hivyo kama jana kuna mtu amezungumza hapa, bila shaka tulikuwa hapa, eti kuna shehe amesema kuswali tarawehe ni haramu, Mtume hakuswali. Mwongo, kadhib, mwongo kabisa. Mtume aliswali tena kwa jamaa sallallahu alaihi wasallam na masahaba kama hivi tulivyo usiku wa kwanza. Masahaba walipolizungumza ili msikiti ukajaa zaidi ya hivi, siku ya pili wakaswali. Siku ya tatu habari zilipofika, masahaba walijaa hapa mpaka nje msikiti wa Mtume. Mtume alivyochungulia akaona ule umati wa masahaba akasema, mwe hawa wakifaradhishiwa hii swala itakuja kuwashinda. Akarudi zake ndani, hakutoka kuja kuswali. Wakakaa wanasubiri wanasubiri wanasubiri, mtu haji. Basi wakanyanyuka wakaswali wenyewe peke yao, wakatoka. Kesho pia Mtume hakuja, msikiti umefurika, wakaswali tena peke yao, wakatoka. Baadaye akaja akawaambia, nimekataa kuja kuswali na nyinyi tarawehe kwa jamaa, isije Mwenyezi Mungu akaifaradhisha kwenu ikaja kukushindeni. Kwa hivyo hivi mnavyoswali kila mmoja kivyake, au watu wawili pembeni, wawili pale pembeni, hivi swalini, lakini tena kwa jamaa aa. Ikaendelea kusaliwa tarawehe mpaka Mtume anakufa, inaswaliwa lakini si jamaa. Alipokuja Umar ibn al-Khattab, kwa kuwa Mtume kisha kufa na hakuna tena sheria ambayo inaweza ikashuka baada ya Mtume kufa, Umar akairejesha sala kwa jamaa. Mtume aliziwia rahmatan, kwa ajili ya huruma, kuwahurumia waumini. Tayari alichokihofia na kuwahurumia waumini kimeondoka kwa kuondoka kwake. Hukumu, kanuni ya kifiqhi inasema al-ahkamu tajri majra al-illa fa idha intafat al-illa intafat al-hukmu. Hukumu huwa zinakwenda sambamba na sababu ya hukumu zile, sababu ikiondoka na hukumu inaondoka. Kwa hivyo nakataa kuswali na nyinyi isije ikafaradhishwa. Amekufa Mtume, wahi nao umekatika, sababu ya isije ikafaradhishwa imeondoka, tunarejea kusali basi. Akija mtu na utapeli, hapana, kuswali ni bida, waambie bida ni wewe. Mtume aliswali, inatosha kuwa ni dalili kwamba Mtume aliswali siku mbili yeye na waumini, na bado ikaendelea kuishuhudia ikiswaliwa na yeye yupo. Acha tuishie hapa, tutakuja kuendelea insha Allah, tutamalizia kuhusu kauli za ulama katika masala ya kuunganisha. Kwa hivyo Mtume alikataza, hawa wanaona alikataza kwa ajili ya rahma tu, si kwa ajili ya uharamu. Hoja ya hawa wanaojuzisha, kuja kuona hoja ya wengine na wenyewe ni ipi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.